Usilie. Mpe Yesu makofi mazuri hapo. Hapo makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu ya shangwe. Haleluya. Biblia inasema mwanamke mmoja mjane, huyu mama alifiwa na mume wake aliyempenda, alimwachia mtoto mmoja tu, na katika mawazo yake yule mama, tumaini lake alijua kwamba huyu mtoto ndiye faraja yake, huyu mtoto ndiye atamsaidia. Lakini sikiliza, siku moja yule mtoto akaugua. Alipougua yule mtoto, umauti ukampata yule mtoto. Yule mtoto alipopoteza maisha, alipofariki, kama kawaida, sikia, yule mama alilia kweli kweli, yule mama alihuzunika, walimfariji sana, lakini aliona faraja si chochote. Alisema, heri ningekufa mimi kuliko kufa mwanangu, bora ningetangulia mimi. Mama akalia kwa machozi. Kama kawaida kwenye msiba unapotokea, watu wanakuja wengi, watu wakaja wengi, wengine walimhuzunikia, wengine walimwonea huruma. Sikia nikwambie, sio kila mtu anakuja kwenye msiba ya kwamba anakuonea huruma. Wengine walikuja kwenye msiba wakiwa na mziaki moyoni, wakisema ujifanya unajua yule mtoto ameondoka, sasa tutaona jeuri yake. Lakini kwa sura walionekana wanamuombolezea, lakini wako tofauti na yule mama. Yule mama analia kama kawaida kwenye msiba. Wakatokea vijana wenye nguvu, wakaandaliwa, wakaambiwa, nendeni makaburini mkachimbe kaburi, maana kesho ni mazishi. Vijana wenye nguvu wakaenda kama kawaida, wakapatikana watu. Watoto huku walizoea kukusikiliza sauti ya mama, akaanza, mama na wewe leo ongeza viboko, alikuonea siku zote. Maana yake wamekutana na mwanaume Yesu Kristo, amekamata jeuri. Kamama kako tu, jamani, mume wangu kipenzi, piga shupige, kesha jua mkono usuki. Umesahau, piga basi, piga na kusogezea, piga shupige fimbo. Kibaba iko, mke wangu nisamehe, maana mkono umetoka. Kamanda Yesu ameukamata ule mkono sawa sawa. Haleluya. Kamama kakageuka kamcheki mume wake. Ni baba liko tu, mume wangu ni mke wangu nisamehe, nisamehe. Akasema sikia, na kupiga sala ya toba ndefu. Sema amina. Haleluya. Pale pale akaanza kumbia sala ya toba, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, ninatubu, ninatubu, ninakuja kwako, nakuja kwako. Kakapiga maombi akasema, Bwana mkono usiutoe unate, nikamwite mchungaji na yeye aje. Libaba liko tu. Sasa mke wangu inakuwaje? Mbona usema subiri, usiwe na haraka. Subiri. Ukileta haraka ndo kabisa ushuki. Subiri. Kamama kakaenda taratibu kwa mchungaji, sio kukimbia, taratibu hadi kwa mchungaji, njoo, Bwana amefanya, jamaa amekamatwa. Haleluya! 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 Kwa Yesu hakuna ambacho hakiwezekani. Acha kudanganywa na maji ya upako, acha kudanganywa na waganga wa kishenzi wanakudanganya. Ndio maana wamekudanganya, leta kuku mwekundu. Hakuna kuku mwekundu duniani, hayo ni mavazi tu. Bwana mlevi akilewa, mlevi akilewa, yani viungo vyote ushirikiano hamna. Miguu na kichwa ushirikiano, mikono na kiuno ushirikiano. Ndio maana akavaa kiatu cha mtoto mdogo darasa la 6 akavaa, yeye ana miaka 30. Ushirikiano hamna, maelewano hakuna, unakwenda kwenda tu. Yani kwa yeye, kwa shetani kuna adhabu, kwa Yesu kuna raha. Sema amina.
Haleluya! Mama ameenda kanisani, baba amepanda huko, amerudi, amekunywa chang'aa iko safi tena.